Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu na kwa wale ambao sio Waislamu, tumsifu Yesu Kristo. Ni matumaini yangu wazima wa afya wa Tanzania na Wanaafrika kwa ujumla. Nipende kujitambulisha moja kwa moja niende kwenye topiki ambayo nimeweza kuikusudia leo. Naam, kwa majina naitwa Dr. Riziki Mkali Malela. Ni daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba katika taifa la Tanzania. Lakini pia Dr. Riziki ni mshauri mkuu wa madaktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba katika taifa la Kenya. Halikadhalika Dr. Riziki ni mwenyekiti wa chama cha madaktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba Afrika Mashariki kupitia chama changu cha UMAWATI. Ndugu zangu, leo nitapenda kuzungumza machache sana kuhusiana na taharuki iliyo trendi kwa kiasi kikubwa sana upande wa nchi yetu ya Tanzania, tukio la kustaajabisha ambalo kidogo limezua simanzi kwa watu wengi sana, ikiwepo hata mimi nikiwa kama daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba, au kwa jina lililozoeleka tunasema mganga wa kienyeji. Ni jina ambalo limezoeleka Afrika, ambapo kiuhalisia ni daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba. Ndugu zangu, nitasema na leo topiki hii naomba nizungumze na madaktari wenzangu ambao wamo ndani ya chama cha UMAWATI, lakini pia niweze kuzungumza na madaktari wenzangu wa tiba asili ambao wako nje na chama changu cha UMAWATI. Kubwa zaidi nalotaka kuweza kuzungumzia ni swala linalohusiana na binti mdogo katika mkoa wa Bukoba ulioko nchini Tanzania. Taharuki iliyoweza kutanda nafikiri ndani ya wiki nzima kuhusiana na kifo cha mtoto mdogo anayekadiriwa kuwa na miaka kama nafikiri ni kama miaka 5 au 6. Kiukweli ni simanzi kubwa katika taifa, ni simanzi kubwa katika upande wa wakazi wa Bukoba na serikali kwa ujumla, na hata kwa upande wangu kama daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba, halikadhalika mwenyekiti. Kiukweli jambo hili baada ya kuwa nimelisikia na kuliona kwa njia ya mitandao, kwa kweli nilibaki kinywa wazi na kuweza kuona hivi Tanzania, na kuweza kujiuliza maswali mengi. Tanzania tumefikia huku kweli? Ni maswali ambayo nimejiuliza kwa zaidi ya dakika 30, na nilikuwa nikirudia klipu hiyo kuitizama zaidi ya mara tatu mara nne, nikijiuliza maswali, hivi Tanzania tumefikia huku kweli? Kwa kweli ni unyama usiozungumzika kwa kiasi kikubwa sana. Na mimi hapa nipo leo kwa ajili ya kuzungumza na madaktari wenzangu, na kilichonisukuma kuweza kuzungumza na madaktari wenzangu kupitia chaneli hii ya Mbengo TV ni pindi ambapo serikali yetu kupitia jeshi la polisi kuweza kufanya msako mkali kuwabaini waharibifu au waliosababisha kupelekea kifo cha mtoto huyo. Katika taarifa zilizoripotiwa na jeshi letu la polisi katika upande wa mkoa wa Bukoba, miongoni mwa orodha ya watu ambao waliokuwa wakiorodheshwa waliokamatwa baada ya jitihada kubwa kufanyika ya jeshi la polisi kushirikiana na wananchi, katika orodha iliyokuwa ikitajwa walikuwemo pia waganga wa kienyeji, madaktari wa tiba asili. Hapo ndipo nitakapodili napo mimi leo. Madaktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba au waganga wa kienyeji, kwa kweli mnatutia aibu. Mnatutia aibu kubwa sana kwa serikali mpaka hata kwa mataifa mengine.
Ingawa katika upande wa tukio hili ambalo limefanyika Tanzania si la mara ya kwanza, kumekuwa na matukio ya namna hiyo ya kuuawa kwa maarubino zaidi ya miaka kadhaa nyuma, na serikali imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha inafuatilia kwa kina na kuweza kuwabaini wanaohusika na upande wa mambo hayo. Nipongeze tu serikali katika upande huo, lakini pia niombe serikali. Nimeweza kuzungumza katika vipindi vyangu kadhaa kipindi cha nyuma hapo, nikasema kuna haja sasa ya serikali kupitia vyombo vyake vya dola kuweza kufanya utafiti wa kina, ikiwezekana hata kututembelea sisi madaktari wa tiba asili, kwanza kutambua uhalali wetu. Nafikiri hiyo pia inaweza ikachangia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kubaini madaktari feki na madaktari walio wa kweli. Nimezungumza karibu mara tatu mara nne jambo hili, lakini naamini kabisa kwamba kwa kuwa serikali yetu ni sikivu itafanya hivyo, na tayari imeshaanza kufanya hivyo, kututembelea katika upande wa vilinge vya kwetu, katika upande wa kliniki za kwetu, kuweza kubaini uhalali wetu. Katika hali ya kawaida, daktari wa tiba asili unakwenda kumwaminisha mtu ya kwamba unao uwezo wa kumpa utajiri au unao uwezo wa kumpa cheo kupitia kiungo cha mwanadamu. Huo ni unyama, ndugu zanguni. Huo ni unyama kama unyama mwingine. Nachowaomba ndugu zangu, madaktari wenzangu, hebu tumrudie Mungu. Tumrudie Mungu na tuishi katika misingi ya kanuni zetu. Kanuni zetu, sifa za daktari wa kienyeji. Kanuni imezungumza vitu vingi sana, ikiwemo sifa za daktari wa kienyeji, anatakiwa awe katika mifumo ipi, awe katika sifa ngapi, za namna gani. Nilizungumza katika kipindi cha nyuma karibu mara mbili mara tatu, na leo hii nitalizungumza tena kwa mara nyingine kwa faida ya madaktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba au waganga wa kienyeji. Kwa kweli jambo hili limekuwa ni gumzo sana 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 sana. Nashindwa kuelewa ni kwa sababu gani. Kwa nini tunashindwa kuwa wa kweli? Yaani swala langu ni kwamba kwa nini tunashindwa kuwa wa kweli? Kitendo kilichotokea ni kitendo cha kinyama ambacho binadamu yoyote ukimsimulia hawezi kuvumilia jambo hilo. Hawezi kustahimili jambo hilo ambalo tayari limetokea katika taifa letu la Tanzania. Ni jambo ambalo linatia aibu pia. Na yote haya yanasababishwa na sisi madaktari wa tiba asili tusiokuwa wa kweli. Madaktari ya tiba asili tusiokuwa wa kweli. Najua kuna changamoto nyingi katika upande wa tasnia yetu hii ya tiba, huduma zetu hizi za tiba. Kuna madaktari feki na madaktari ambao tayari wenye hofu ya Mungu. Sasa katika hili sina hakika kwamba hawa ni wale madaktari feki au ni madaktari wenye hofu ya Mungu. Lakini kama wana hofu ya Mungu kweli, katika sifa 10 za daktari wa tiba asili, sina hakika kama huyu mwenye sifa zote hizi 10 anaweza kafanya unyama kama huu ambao tayari umefanywa. Mimi naomba nitoe angalizo tu na nitoe rai kwa madaktari wa tiba asili ambao wako kwenye chama changu cha UMAWATI. Kwa kweli, kama endapo kuna daktari yoyote katika upande wa chama hiki cha UMAWATI anayefanya kazi hizi za kuweza kuwaaminisha Watanzania, kuweza kuwaaminisha Wanaafrika kwamba mali za mlango wa nyuma zinapatikana kwa mfumo wa kuweza kutoa kafara za watoto wadogo au watu wenye uarubino, kwa kweli naomba aache mara moja. Naomba aache mara moja, kwa sababu huu ni unyama usioziwilika. Ni unyama usioziwilika. Kama yumo kwenye chama, kwa kweli kupitia media hii ya Mbengo TV, naomba ujumbe ukufikie mahali popote ulipo. Tutajaribu kuweza kukaa vikao vyetu na mwenyekiti wangu wa kitaifa wa chama hiki. Pia tutaweza kuchunguza kwa umakini moja baada ya jingine, Endapo tutakuja tubaini kwamba kuna ukweli wowote kuhusiana na hili kwamba labda pengine unajihusisha katika mifumo hivi, kwa kweli hatutakuhitaji kwenye chama. Hilo tu ndio naloweza kuweza kulizungumza kwa faida ya Watanzania na Wanaafrika kwa ujumla. Kwa kweli ni unyama usiovumilika kabisa. Mara ya mwisho nimejaribu kuweza kutizama tukio la mtoto huyu jana, chozi lilinitoka, chozi lilinitoka. Kwa kweli nilifikiri, yani nilijaribu kuvaa viatu, endapo kama anakuwa ndo mwanangu mimi anakwenda kufanyiwa kitendo cha namna hiyo, inakuwaje? Kwa hiyo tujitahidi sana kuwa tunavaa viatu kabla hujafanya jambo au kabla hujafanya maamuzi yoyote ambayo unahisi yanaenda kuhatarisha taifa. Naomba vaa viatu kwanza. Ukishavaa viatu vikikutosha, fanya hilo jambo. Lakini ukihisi kabisa kwamba viatu hivi havinitoshi kuweza kumfanyia huyu, basi hebu acha. Njia zipo nyingi sana, si lazima kuweza kutoa kafara ya watu wenye ualbino, hata kama ni binadamu tu. Kwa sababu tukumbuke, ndugu zangu madaktari, haya maisha ya hapa duniani ni maisha mafupi sana. Umeishi sana ni miaka 65, umeenda sana 70. Unaondoka, na ukishaondoka maisha ya milele unaenda kuyapata mbinguni. Sasa utayapataje maisha ya milele kama hujatengeneza leo yake? Ni lazima uhakikishe kwamba umeitengeneza leo, ili kusudi hata Mwenyezi Mungu anayekwenda kukupokea huko anaenda kukuweka mahali salama na unaendelea kuishi. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, tukumbuke kwamba hizi karama hizi tunazozifanya, hizi huduma hizi za tiba asili tunazozifanya, si kwa uwezo wetu sisi. Ni huduma ambazo tumekirimiwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuweza kusaidia waja wake kwa changamoto mbalimbali zitokanazo na maradhi na shiriki za wanadamu. Kwa hiyo kama tumekirimiwa na Mwenyezi Mungu nafasi hizi, hebu tuzitumie vizuri. Tuzitumie vizuri. Mwenye kuweza kumtajirisha mwanadamu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sisi ni mawakala tu ambao tumepewa nyazifa ya kuweza kutoa mwongozo, bwana pita hapa hapa, fanya hivi, oga nyota, fanya hivi, fanya hivi, mambo yawe mazuri. Lakini usije ukakaa ukashupaza shingo kwa kujua kwamba wewe ndio unao uwezo wa kuweza kumtajirisha mtu, kumpeleka huku. Hapana. Karama za utajirishaji wa mwanadamu yoyote katika ulimwengu wa dunia ni Mwenyezi Mungu aliyekupa kibali wewe cha kuzifahamu tiba za kuweza kumfikisha huyo mtu kwenye hitaji lake huko. Nimelizungumza karibu mara tatu mara nne. Sasa pindi unapokuwa umekwenda kukiuka kile ambacho umepewa na Mwenyezi Mungu, hivi kesho utaenda kumwambia nini Mungu? Utaenda kueleza vipi? Kwa sababu yani chukulia tu kwamba sasa hivi ndo uko sasa, ndo umeshaondoka katika uso wa dunia, umekaa meza moja na Mwenyezi Mungu kama hivi, unahojiwa hivi, unajibu nini? Ni unyama, ni unyama ambao hauwezi kuvumilika kwa namna yoyote ile. Na hii changamoto sina hakika kama kwa mataifa ya wenzetu huko ipo. Sana sana nimekuwa nikisikia Tanzania, ingawa nimekuwa ni mwingi wa kutembea katika upande wa mataifa ya wenzetu, nchi za jirani, lakini sijawahi kukutana na hii kitu hii mambo hii. Tanzania, sijui tumelogwa na nani sisi. Mbona njia ziko nyingi sana za kuweza kumsaidia muhitaji au mgonjwa? Kwani ni lazima uende ukadhulumu nafsi ya mtu kweli kwa ajili ya manufaa yako? Unaenda kudhulumu nafsi ya mtu kwa ajili ya kukitaka cheo? Unaenda kudhulumu nafsi ya mtu kwa ajili ya kuweza kutaka uongozi? Unaenda kudhulumu nafsi ya mtu kwa ajili ya kuweza kutaka utajiri? Njia mbona ziko nyingi? Yaani afadhali mara 10 uende ukadhulumu hata nafsi ya mnyama kwa ajili ya kumfanikishia mtu jambo lake, lakini sio kwa mwanadamu mwenzio ambaye ameumbwa kwa mfano wa wewe. Ni unyama mkubwa sana. Kwa kweli mimi nazungumza kama daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba, lakini nazungumza kama mwenyekiti katika chama changu cha UMAWATI East Africa. Jambo hili kwa kweli limeniumiza kwa kiasi kikubwa, na ni jambo ambalo limeifedhehesha kwa kiasi kikubwa tasnia hii ya tiba, huduma hizi za tiba tunazozifanya, lakini pia limeenda kushusha viwango Hata vya madaktari wengine ambao ni wa kweli. Jambo hili haliwezi kuvumilika kwa namna yoyote. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu madaktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba kutembea kwenye kanuni zetu, kutembea kwenye sifa zetu. Tukiweza kutembea katika upande wa sifa zetu na kanuni zetu, kiukweli tutakuwa waadilifu na tutafanya kazi vizuri na hata serikali itatuunga mkono katika upande huu. Nimejaribu kuweza kusikiliza klipu juzi ya mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliyekuwa akizungumzia habari ya kutengeneza msako mkali kwa madaktari wa tiba asili katika mkoa wa Dar es Salaam. Hebu jiulize, utapona? Kama msako unaanza, hatima ya msako utakuwa namna gani? Utakuwa katika upande gani kwa nafasi yako? Jamani, hebu tumuogope Mungu. Tufanye tiba. Tuachane na tamaa za kifedha. Tuachane na tamaa. Bahati nzuri mwongozo wetu, kanuni zetu ziko wazi. Na nitaomba nizisome kwa haraka haraka hapa ili mradi tuendelee kushibana katika upande wa elimu hii inayotoka. Kanuni zetu na sifa zetu zinasema hivi: daktari wa tiba asili. Sifa ya kwanza ya daktari wa tiba asili. Sifa ya kwanza, uwe mcha Mungu. Unapokuwa mcha Mungu katika upande wa tiba, kwa kweli sidhani kama unaweza ukadiliki kuweza kufanya haya ambayo leo tunayaona. Ukiwa tuna hofu ya Mungu katika nafsi ya kwako, sina hakika kama unaweza ukafanya haya mambo ambayo leo tunayaona. Tujitahidi sana kuwa na hofu ya Mungu, tuishi kwenye kanuni zetu. Wallahi nawaambia ndugu zangu, maisha ni mafupi sana haya. Sana. Tusiwe wengi wa kuweza kutengeneza tamaa. Tumuogope Mwenyezi Mungu. Leo tupo, kesho hatupo. Inatakiwa tupandikize vizazi vizuri vya kuweza kutambua hizi tiba. Lakini tukiwa na mifumo hii ya tamaa tamaa, matokeo yake kwenda kujitoa nafsi. Hata hivi vizazi tunavyovizaa, tunavyovirithisha hii elimu ya tiba, matokeo yake wanaenda kutembea huko huko kwenye nyayo zetu. Tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Tujitahidi sana ndugu zangu, madaktari wenzangu, waganga wenzangu, katika hili kwa kweli sitaki kuzungumza mengi. Wacha niendelee kusoma kanuni, tuendelee. Jambo la pili, uwe mwenye akili timamu. Miongoni mwa sifa ya pili ya daktari wa tiba asili ni kuwa mwenye akili timamu. Haya yote mawili yanashabiana. Unapokuwa una akili timamu, mtu anapokuja katika upande wa ofisi yako akiomba labda pengine mifumo ya mafanikio yake, na anakuambia kabisa, bwana, mimi nina mtoto nyumbani, nina mke, nina mzazi, sina pesa ya kuweza kufika hapo, isipokuwa niko tayari hata kumtoa mtoto. Ikiwezekana mfukuze ofisini kwako. Hana nafasi. Hana nafasi. Kwa hiyo unapokuwa una upungufu wa akili, yani hauna akili timamu, uko tayari kupokea ombi lake na ukamfanyia kazi. Lakini kama akili zako zinafanya kazi kweli kweli na una hofu ya Mungu, huwezi kumfanyia ile kazi kabisa. Hebu tutembee kwenye kanuni tu. Yaani ukiishi kwenye kanuni za tiba, huwezi kufanya huu upuuzi ambao unafanywa. Huwezi. Yaani mimi ninachokizungumzia habari ya kudhulumu nafsi ya mtu kwa ajili ya mtu mwingine ni dhambi kubwa sana. Kwa nini hata usimtengenezee mfumo wa yeye kudhulumu nafsi yake yeye mwenyewe? Mbona kuna mandagu ya namna hiyo? Unakuta mtu unadondosha kuku akidonoa mahindi 5, 6, 7, miaka yake 7 anaondoka mwenyewe. Mbona vipo? Kwa nini unaenda kudhulumu nafsi ya mtu? Kwa unaenda kushawishika kwenda kudhulumu nafsi ya mtu kwa ajili ya maslahi ya mtu mwingine? Ndugu zangu, tunakwenda wapi? Hebu tuishi kwenye kanuni hizi.
Kanuni ya tatu, sifa ya tatu ya daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba, uwe mwenye kujiamini katika upande wa tiba. Napozungumzia uwe mwenye kujiamini, kuna changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo katika upande wa usaidizi wa kutoa tiba hizi za asili. Unapokea mgonjwa leo anaingia, labda pengine unaweza ukakutana hata na waliomsababishia hayo maradhi kwa njia hizo za shirki, wanakupa vitisho umwache yule mgonjwa. Unapokuwa hauna kujiamini, lazima umwache yule mgonjwa apoteze maisha. Kwa tusimame kuwa na kujiamini, uwe mwenye kujiamini katika nafasi ya tatu. Nafasi ya nne, ujasiri na uthubutu. Lazima uwe na ujasiri na uthubutu. Ujasiri kwa sababu tumekuwa tukikutana na changamoto nyingi sana. Unampeleka mgonjwa wako mahali fulani, hata kama ni porini, tunakutana na vitimbwi vingi. Unaweza ukakuta moto unawaka sehemu ambako umekusudia kumpeleka mgonjwa wako. Unaweza ukakutana na kiumbe wa ajabu, lakini kama huna ujasiri na uthubutu, unaweza ukamkimbia mgonjwa na ukaondoka. Hilo ni tatizo, kwa sababu ni vitu ambavyo mara nyingi tunakutana navyo. Kwa hiyo ni vema tukatembea katika upande wa ujasiri, uthubutu, ujasiri na uthubutu katika hilo. Nafasi ya tano, uwe mwenye subira na unyenyekevu. Napozungumzia subira na unyenyekevu, tafsiri yake tunapokea watu mbalimbali katika upande wa mataifa mbalimbali, na kila mmoja yuko kwenye kabila lake, malezi yake pia tofauti tofauti. Unaweza ukaja na mtu ambaye pengine anaweza kukuuliza swali zaidi ya mara tano, swali hilo hilo moja na unalijibu, lakini analiuliza kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiwa na hasira, usipokuwa ni mwenye subira, lolote linaweza likatokea hapo. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwa tutembee katika upande wa nyanja za kuwa na watu wenye subira. Unyenyekevu pia kwetu ni muhimu, kwa sababu unapokuja na mgonjwa, unapojiwa na mgonjwa katika ofisi yako, unyenyekevu wako unaweza ukamtengenezea mgonjwa ikawa ni moja ya tiba tena nyingine, unapokuwa mnyenyekevu kwa mgonjwa wako. Kwa hiyo tujifunze kuwa wanyenyekevu kwa wagonjwa ambao tayari wanatufikia katika upande wa kliniki zetu na vilinge vyetu. Sifa ya sita ya daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba au mganga wa kienyeji, uwe mwenye nidhamu na busara. Ukiwa mwenye nidhamu na busara, kazi yako utaiona ni rahisi sana, wala utaona kuona ugumu wa aina yoyote. Nidhamu na busara. Busara isimame kwenye nafasi yake na nidhamu pia isimame kwenye nafasi yake, nikiwa na maana ya kwamba katazo linapokuwa limetolewa na serikali linalohusiana labda pengine na kuhatarisha jambo lolote, basi ni vema tukaweza kutekeleza. Hiyo tunaita ni nidhamu. Unapokuwa umekwenda kinyume na serikali yako ambayo ndio inayokuongoza kwa mujibu wa sheria, ni tatizo pia. Kwa tujitahidi sana kusimama katika misingi ya nidhamu pamoja na busara. Nafasi ya saba, uwe mkweli. Nikizungumzia ukweli linakwenda kugusa kule kule. Kama unahisi kwamba kitu ukiwezi na amekuja mgonjwa kwa ajili ya kuhitaji msaada na jambo hilo huliwezi, basi ni vema ukaweza kumdirect akaenda kwa daktari ambaye unahisi kabisa anaweza akamsaidia jambo lake. Sababu sisi madaktari si kana kwamba tunaweza kila kitu, ni kama madaktari wenzetu wa kizungu tu. Unakuta huyu kasomea operation ya kichwa, huyu kasomea operation ya moyo, huyu kasomea operation hii. Umenielewa? Kwa hiyo hata sisi pia unapohisi kwamba jambo fulani huliwezi, huna taaluma nalo, Mwenyezi Mungu hajakukirimia hilo, basi ni vema ukaweza kumdirect mtu akaenda mahali ambapo ni sahihi anapoenda kuweza kwenda kusaidika. Kwa hiyo tuwe wepesi wa kuwa wa kweli, tusiwe wale wenye tamaa tu kwamba kwa sababu kafika huyu siwezi kuiacha pesa yake. Hapana. Kumbuka kwamba sisi hatufanyi biashara, hii ni huduma kama huduma zingine. Ukichukulia shughuli unayoifanya ya tiba ni biashara, hufiki popote. Kwa hiyo ichukulie kama huduma, na ukiichukulia kama huduma itakufikisha mbali sana, lakini ukiichukulia kama biashara itakufikisha pabaya sana. Tuishi katika misingi hii, tuwe wa kweli. Namba 8, tusiwe wazinzi. Tusiwe wazinzi.
Unapokuwa mzinzi ni chanzo pia cha kwenda kuangusha huduma yako, kwa sababu hata hii miti tunayoitumia katika upande wa tiba tukumbuke kabisa kwamba ina farume zake, na pindi unapokuwa umeitengenezea zinaa hakuna chochote inachokwenda kufanya kwenye mwili wa binadamu. Hilo tukumbuke, kwa ambao tayari tumesoma elimu ya miti tunafahamu. Nafasi ya 9, tusiwe wenye tamaa. Tunarudi kule kule, tusiwe wenye tamaa. Nikiwa na maana ya kwamba tamaa ndo kama hizo tunazozungumza. Mtu anakuletea labda milioni 10, milioni 20, anakuambia bwana nifanyie hili jambo likiweza kwenda vizuri. Ni vitu kama hivyo. Tusiwe na tamaa mifumo hiyo. Tamaa hiyo hiyo inaenda kubeba na kwamba unaweza ukaja, unajua sisi binadamu tuko kama vidole. Kuna aliye nacho na asiyokuwa nacho. Na kwenye maofisi yetu tunafikiwa na watu wa design hiyo wote. Unakuta mtu hana kabisa na anaumwa. Usifanye kuweza ukamwacha akapoteza maisha kisa tu amekosa shilingi 200. Tukumbuke waasisi wetu katika upande wa tiba hizi, I mean mababu zetu zamani walikuwa wakifanya tiba bure. Mtu akienda kufanikiwa kule ndo anakwenda kutoa shukrani yake, kama ni mbuzi, kama ni ng'ombe, kama ni nini, anaenda kutoa shukrani zake kule. Kwa tusitengenezee kwamba hii huduma tunayoifanya ni mfumo wa biashara. Ndio tunarudi pale pale. Hii ni karama Mwenyezi Mungu kakujalia ili uweze kusaidia waja wake kupitia wewe. Na ikumbuke kwamba Mwenyezi Mungu hawezi akamjalia kila mmoja, anajalia wachache ili nasi tusaidie wengine katika mfumo huo. Kwa nitakachowaomba ndugu zanguni, tujitahidi sana. Tujitahidi sana katika upande wa kuepukana yani tuepukane na makundi, nikiwa na maana ya kwamba wewe unajali ambaye anacho tu, ambaye hana chochote anakufa. Vitu kama hivyo havihitajiki katika upande wa taifa letu la Tanzania na katika upande wa Afrika Mashariki yote. Kwa nitakachowaomba ndugu zangu, tusiwe wale wenye kutanguliza tamaa. Tushughulike na walionacho na wasio nacho, kwa sababu ndo chimbuko haswa la mababu zetu. Kipindi cha nyuma walikuwa wanafanya tiba kwa namna hiyo. Kwa sasa tu mtu anaweza akatoa sadaka, kwa sababu unapomtibu mtu pia lazima aache sadaka. Kama wewe ambavyo unavyokwenda kuchimba dawa unaacha sadaka kwenye ule mti, tafsiri yake anayekuja pia, hata kama hana kiwango ambacho wewe unakitaka, anacho kichache, basi aanze tiba. Tunajua sasa hivi kuna mifumo mingi, ni tofauti na kipindi cha nyuma cha wazee wetu. Sasa hivi unaweza ukawa na jengo kama hili, labda linahitaji kodi, una wahudumu wanaokusaidia pia wanahitaji chochote. Kwa hiyo lazima utengeneze mfumo huo wa kulipwa angalau chochote ili kusudi kuweza kukidhi huduma ziendelee kusaidia watu, na ulipe kodi na ulipe pango za serikali pia. Kwa hiyo si vibaya, lakini tuangalie matabaka ya aina yoyote, mwenye shilingi 100 na mwenye shilingi 10,000, wote hawa ni binadamu. Kwa hiyo tusiwe ni wenye kubedha mwenye shilingi 50 ukathamini mwenye shilingi 10. Hapana, tutakuwa tumekwenda kinyume pia mwa kanuni zetu. Nafasi ya 10, tuwe wenye usiri. Nafasi ya 10, tuwe wenye usiri. Ninapozungumzia kwamba tuwe wenye usiri, namaanisha ya kwamba kuna wale ambao unakuta mara nyingi anapokwenda labda pengine anapokwenda kumpeleka mgonjwa wake labda somewhere kwa ajili ya kwenda kumshughulikia, anamrekodi huko, anamtupa mtandaoni. Hiyo inakuwa sio busara, si busara kabisa, unakuwa umekiuka misingi ya shughuli zetu za tiba asili hizi. Daktari yoyote hata kama ni huko kwa wenzetu, mara nyingi tunaona ni wasiri. Huwezi kuanika siri za mgonjwa nje au mahitaji yake nje. Kuna mtu anakuja na kuambia, bwana, hitaji langu mimi hapa nimesimamishwa kazi. Nimesimamishwa kazi na nimefight sana, lakini mpaka leo bado niko nyumbani. Nazongwa, kila mmoja ananiona mimi si chochote si lolote. Msaidie kwa nafasi yako. Msaidie kwa nafasi yako, lakini isiwe sehemu ya kumtangaza au kusema kila mahali nimemsaidia mtu fulani, si mnamuona fulani huyo kafanikiwa kwa sababu yangu mimi. Hizo sio kanuni za tiba asili na utafiti wa mitishamba. Wallahi nawaambia, wazee wetu hawakuwa hivyo. Hebu turudini nyumbani Afrika, tusiwe na imani hizo kabisa, nawaambia ndugu zangu. Kwa hiyo ukiishi katika upande wa misingi hizi, Kuna uwezekano mkubwa wa kazi yako kuwa nzuri kabisa na ukaepukana na haya machangamoto haya ya kuuana kila siku sisi kwa sisi. Ni vitu vya ajabu kabisa yani. Kuna njia nyingi sana za mtu kufanikiwa na jambo lake. Si lazima uende ukadhulumu nafsi ya mtu. Kila jamani, nilizungumza sana hili. Tuepukane na huko jamani. Tutoke huko, hebu turudi nyumbani kuliko asili yetu. Wazee wetu hawakuweza kuoa watu kipindi hicho cha mwanzo. Njia ziko nyingi sana. Sitaki kuzizungumza hizo njia, ila kama wewe daktari wa tiba asili unafanya tiba, basi nitafute kwa muda wako tupeane hizo njia. Sio lazima uende ukadhulumu nafsi ya mtu. Mnatuchafua jamani, mnatuchafua, tunachafuana. Na ikumbuke kuna lugha inasema kwamba samaki mmoja akioza wote wanaoza. Sasa pindi jambo linapokuwa limetokea kama hili, matokeo yake taharuki au serikali inaenda kuchukulia tu kwamba waganga wa kienyeji wote hawafai kwa sababu ya mtu mmoja. Jamani, tusichafuane, tusiharibiane kabisa, nawaambia. Tusimame kwenye misingi ya tiba na sheria, na kwa bahati nzuri hata vibali vyetu pia vina makatazo. Unapokuwa unatembea kwenye hata mifumo ya kwenye vibali, unasoma basi hata vibali vyako mara mbili mara tatu. Kuna makatazo mle, kuna kanuni mle za kiserikali. Hebu basi tuzifate kuliko huu mfumo. Tunakoendea ni kubaya, ndugu zangu. Tunakoendea ni kubaya. Tuepukane kabisa na mfumo huu. Nazungumza na madaktari walioko nchini Tanzania, haijalishi uko kwenye chama changu au hauko kwenye chama changu, lakini nazungumza pia na madaktari wa umawati wa chama changu ambao wako nje ya nchi katika mataifa mengine huko ya Afrika Mashariki. Katika hili naamini mtakuwa mmenielewa vizuri ninachokimaanisha. Ndugu zangu, jambo hili limemgusa kila mtu. Jambo hili la huyu mtoto kuweza kuchukuliwa viungo vyake vya mwili kwa ajili ya kwenda kufanikisha sijui mali, sijui, limemgusa kila mmoja kwenye nafsi ya kwake, tena kwa machungu makubwa sana. Kwa ninachowaomba. Alafu sasa kinachonishangaza mimi zaidi, mambo kama haya ya wenzetu wao wenye uarubino yanakwenda kutokea haswa zikishaanza tu fununu za mambo ya chaguzi. Haya mambo ndo yanakwenda kuanza. Jamani, hivi chaguzi zimeanza leo? Chaguzi mbona zimeanza muda mrefu? Walikuwa watu hawapiti kwenye nafasi zao? Mbona walikuwa wanakuja vilingeni mwetu, na ukimpika mtu vizuri, ukimtengeneza nyota vizuri, anaenda kupita kwenye nafasi yake. Na wala palikuwa hakuna haya mambo ya kuuana, sijui kaua albino kafanyaje. Mbona watu walikuwa wanafanya vizuri tu? Iweje hili? Iweje hili lililoingia sasa hivi hapa? Ni kidudu mtu gani huyu anayekwenda kutugawa Wanaafrika, anayekwenda kutugawa Watanzania kwa nafasi hii? Kwa nini tusitumie nyenzo walizokuwa wakitumia wazee wetu zamani? Mbona watu walikuwa wanafanikiwa? Tuiogope dhambi ndugu zanguni. Maisha ya miaka 70 ya duniani yasiende kukudanganya, yasiende kukubatilisha nafsi yako ukawa na nafsi ya mnyama, ya kinyama, ya nafsi si ya nini. Hebu tembea katika imani yako. Mimi kiukweli sina mengi ya kuweza kuzungumza kwa leo, ila naamini kwa haya machache ambayo nimeweza kuyazungumza kwa ajili ya madaktari wenzangu wa tiba asili walioko kwenye chama changu na ambao hawako kwenye chama changu, na imani mtakuwa mmenielewa. Na hata hizi kanuni nilizoweza kuzisoma hizi, na imani hata kwenye vyama vingine huko yawezekana vikawepo. Kanuni hizi zinaweza zikawepo na sifa hizi zinaweza zikawepo. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kupitia kipindi hiki wewe daktari wa tiba asili utakuwa umejifunza pakubwa sana. Naomba ndugu zanguni tusimame kwenye haki. Lakini pia niiombe serikali kupitia jambo hili lililoweza kujitokeza, lililofedhehesha taifa letu, lililofedhehesha huduma za tiba asili barani Afrika na Tanzania kwa ujumla wake. Kwa kweli nitaiomba serikali kwa namna moja ama nyingine, kama ambavyo imesimama imara kuhakikisha kwamba wanapatikana au kupatikana kwa hao ambao wamefanya tukio hili, basi naomba isichoke, ielekeze wizara husika Kuweza kututembelea katika upande wa ofisi zetu, kutambua uhalali wetu, lakini pia Wizara ya Utamaduni, kwa sababu tuko kwenye mwamvuli wa chini ya Wizara ya Utamaduni, tungeomba angalau kwa mwaka tukawa na semina hata mara mbili mara tatu, madaktari wa tiba asili kwenye taifa letu hili la Tanzania. Tutengenezeni mfumo wa semina angalau mara mbili hata kwa mwaka tu, sio mbaya. Tuelimisheni mifumo ambayo tunatakiwa kuweza kuishi na wanadamu, tuishi na Watanzania, tuishi na Wanaafrika pia. Nafikiri kama mtatengeneza mfumo mzuri wa semina ya mara kwa mara, itakuwa ni nyenzo nzuri sana ya sisi kuweza kuelewa kwamba tunachokifanya kina maana gani na tunachokifanya kina changamoto zipi. Kwa hiyo mimi tu niseme jambo la mwisho, tujitahidi sana kuishi katika misingi ya kuweza pia kutambua mambo matatu muhimu kwenye maisha. Mambo matatu muhimu kwenye maisha, zingatia sana wewe daktari mwenzangu ambaye unanitizama kwenye kipindi hiki. Jambo la kwanza, epuka uongo. Uongo ni sehemu ya kukutengeneza kwenye uadui mmoja mkubwa sana kwenye maisha yako. Epuka uongo, jambo la kwanza. Ukiuepuka uongo utaepuka mengi sana, lakini ukiuendekeza uongo utaenda kukutengenezea uadui mkubwa sana kwenye ulimwengu huu wa dunia, sio Tanzania tu peke yake. Jambo la pili, wizi. Epuka wizi. Na jambo la tatu, epuka uzinzi. Haya mambo matatu yanaweza kwenda kukutengenezea uadui mkubwa sana kwenye ulimwengu huu, mpaka ukahisi labda umelogwa, kumbe ni matabia yako. Kwa nitakachowaomba ndugu zanguni, hebu tusimame kwenye haki, tusimame kwenye misingi. Tusimame kwenye misingi. Tukisimama kwenye misingi, tukisimama kwenye kanuni, wallahi hizi changamoto zote zitatuondoka. Uchafuzi huu ambao tunachafuana sio mzuri. Sio mzuri kabisa. Mimi sitaki kuwachosha leo, naomba niishie hapa kwa sababu jambo hili kiukweli tangu nilivyolisikia wiki nzima hii sikuwa na amani. Nafsi yangu ilikuwa inamfikiria mtoto huyu mara mbili mbili. Kila nikipita huko kwa YouTube huko, nikiona tu gauni la huyo mtoto kamesimama kamepigwa picha, kwa kweli chozi linanitoka pale pale. Nikaona hapana, kuna haja ya kuweza kuzungumza na madaktari wenzangu. Tusimamie misingi. Haya mambo haya, hebu tuwaachie hawa madaktari feki, hawa ambao wanaitwa ndio matapeli wenyewe. Tuwaachie hawa, kwa sababu na imani kama tutaweza kuwaachia hawa na serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama wakadili nao hawa, sisi tutakuwa salama. Lakini tukiwapa nafasi hawa madaktari feki hawa, watakwenda kutuchafua mpaka sisi. Kwa tuungane pia, ikiwezekana na jeshi la polisi. Hata kama unawafahamu watu wa design hii, basi shirikiana na jeshi la polisi pia kuhakikisha kwamba hili jambo linakwenda. Rai yangu ni hiyo tu kwa Watanzania, Wanaafrika kwa ujumla na madaktari wenzangu. Kama kuna mahali ambapo mnahisi nimekosea, mimi pia ni binadamu, naomba kusamehewa. Kama endapo kuna mahali popote ambapo limeteleza kwa namna moja ama nyingine, mimi ni binadamu na nahitaji pia kukosolewa. Sijakamilika. Si kana kwamba katika kanuni labda hizi 10 zote, labda Dr. Riziki kanuni hizi zote yeye anazo, yaani sifa hizi zote anazo. Hapana, pengine kuna sifa zingine sina, na unahisi kama ukihisi kabisa katika sifa hizi mimi sina, usisite kuweza kunikosoa. Wewe nikosoe tu, kwa sababu ndio njia ya kujirekebisha pia. Anayekusifia siku zote anakuharibu mbele, lakini anayekukosoa anajua kabisa kwamba hapa nimekosea, natakiwa kurekebisha namna gani ili maisha mengine yaendelee. Kwa asanteni sana kwa muda wenu. Asanteni, naamini Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi na atatufikisha katika njia ya usawa katika hili. Asanteni sana, muwe na siku njema.